Campaign funds. Shadrack Miti now tells Abdullahi's story, one of dreams and ambitions.
When in 2017 he ventured into politics seeking to become a member of parliament for Isiolo North constituency, Mohamed Abdullahi was on a mission to fulfill the dreams he had nurtured since childhood.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuwania kiti ya ubunge katika kaunti ya Isiolo, mtu mwenye ulemavu na kijana mwenye miaka chini ya miaka 30.
Yet that dream and desire ended up in tears and frustrations. 30-year-old Mohamed Abdullahi blames his condition for the misfortunes that rudely cut short his failed attempt to clinch North Isiolo parliamentary seat.
Jamii yangu, kitu ya kwanza waliniuliza uko na pesa. Jambo ya pili wanasema wewe ni mlemavu. Niliona hata ni heri dunia hii ardhi ingepasuka niweze kuingia ndani zikwe mara moja kuliko kung'ang'ana na watu ambayo wanakuvunja moyo kila asubuhi na jioni.
Whereas he acknowledges his condition condemned him to failure even before he began his political journey, the reality that he was headed to nowhere politically dawned on him when he learned of the death of the former powerful cabinet minister and member of parliament for Keiyo South, the late Nicholas Biwott, who had offered to sponsor him and bankroll his campaigns.
2017, I remember very well. He was promised me fund for me to do campaign. Unfortunately, when he was in Australia, alipowasili Kenya, kama kesho kesho kutwa aje ofisi tuweze kuonana. Leo nikaweza kupata habari kwenye televisheni, mwenda zake Biwott amefariki. Hapo ndo safari yangu ya siasa nilijua imekatika. He was ready to support me, he was ready to fund me, and he was ready to make sure today mimi ningekuwa katika bunge la kitaifa.
Mohamed Abdullahi was born a normal child in 1988, but in 1993 he was hit by polio, which, due to delayed attention and lack of understanding, paralyzed his lower body, thus rendering him immobile.
Mimi bado nimeweza kuwadia. Jamii ambayo sisi tunatoka sisi jamii ya walemavu na jamii yangu ya watu wafugaji, mtu mlemavu kusoma shule inakuwa ni ngumu sana.
Thanks to interventions and assistance from several well-wishers, Mohamed was able to go to school, albeit with many challenges. He joined Garamara Primary School in Isiolo County in 1995, and by 2014, he had graduated with a diploma in community development from Thika Medical School.
Certificate in Information Technology katika shule ya Inoorero University. Niling'ang'ana kadiri niwezavyo, kwa sababu kila nilipokuwa darasani machozi yanitoka, kwa sababu ninaona wale ninasoma na wao ni watu wanajiweza, na mimi sina ndugu wangu wa karibu ambaye anaweza kunisaidia.
We started with rehabilitation and care. And Mohamed, we said he wanted to go to school. We took Mohamed to school. We supported Mohamed from primary, secondary, university until he finished.
He accuses some politicians from Isiolo County, whom he claims used his condition to push for their political agenda.
Aliyekuwa gavana wa Isiolo Godana Doyo aliweza kunitangaza mbele ya umati ya Isiolo kuwa amenipatia nafasi fulani ya kazi. Aliposema